Yusuf Nasur almaruf Abu Hamza, na mimi ndio ninawakilisha Baraza Kuu la Waislamu SUPKEM katika kamati ya Muslim Marriage Committee kule katika ofisi ya Registrar of Marriage. Nimewaalika mahsus kwa sababu moja, kwamba leseni zenyu ambazo mliapply zimetoka, na nikaona hakuna haja tusubiri wengine, zimetoka, si kila mtu zake zimetoka. Tulotuma maombi tuko Kenya nzima watu 185, lakini leseni zinatoka kidogo kidogo, kwa sababu pia kule katika registrar wanatoa za Waislamu, za Wahindu, za Wakristo, wanazitoa safari moja na ni mtu mmoja anazishughulikia, kwa hivyo zinatoka kidogo kidogo. Alhamdulillah, sisi Waislamu kufikia sasa zimetoka leseni 117. Hatuna tena Assistant Registrar of Marriages and Divorce, hatuna tena hiyo. Katika act ambayo imebadilishwa 2014 na ikapitishwa 2017 imetoa Assistant Registrar of Marriages and Divorce, hizo zimetoka. Kilichoko sasa ni Muslim Marriage Officer, ndio maana inapeanwa kwa leseni. Assistant Marriage Officer, Assistant Marriage of Divorce and na divorce mulikuwa mnakuwa gazetted zile miaka za mwanzo, ilikuwa inatoka katika Kenya Gazette. Sasa hakuna tena katika Kenya Gazette, ni leseni ambayo unapewa. Hii ndio inakupa mamlaka ya kufanya shughuli hii. Leseni ni kama professional mwingine yoyote. Kuna watu ama kazi kadhaa Kenya ambazo hupeanwa kwa leseni kutoka kwa serikali. Moja ni mawakili, madaktari na professionals ndio wamepewa leseni ili kufanya kazi maalum ambazo serikali zimewapatia. Kwa hivyo na nyinyi pia mnapewa leseni kwa sababu ya shughuli hii maalum. Jambo la pili ni kwamba kama Muslim Marriage Officers, sehemu ya mwisho ambayo ni divorce imeondolewa. Hatuna tena mambo ya talaka. Mambo ya talaka si yetu tena. Mamlaka yote ya talaka yanakwenda kwa makadhi. Lakini pia sisi tunawaambia makadhi, na Sheikh Sukiani yuko hapa, na wao pia mambo za nikah pia watupe, wasifanye hiyo ya nikah. Maana tutabadilishana hivyo, wao wanachukua talaka na sisi tubakie katika zile nikah. Kwa hivyo mambo ya talaka tuna uwezo wa kusikiza, kuamua, kushauri, kuwasaidia, lakini shahada ama zile certificate za talaka zitatoka kwa kadhi. Kwa hivyo ya kwetu tunaweza kuwaandikia barua kwamba tumepata zile habari zao, tumejua kila jambo lao, ende akatafuta usaidizi zaidi kwa kadhi. Haina maana kwamba hatutasikia kama kuna kesi za talaka, tutazisikia, lakini kutoa zile shahada zitakwenda kwa makadhi. La muhimu sana ni tujaribu tupunguze talaka, tujaribu tupunguze talaka. Rate za talaka ziko nyingi sana, na sababu imepelekwa kule kwa sababu pia wanataka kuona uwezekano kama kuna arbitration, kama kuna mazungumzo yanaweza kafanyika hizi talaka zisiendelee. Kwa hivyo kama sisi tunaweza kumaliza kesi zao hapa itakuwa nafuu bila ya wao kwenda kwa kadhi, kwa sababu ikikwenda kwa kadhi pale imekwenda katika mahakama, na hiyo ni mkondo tofauti inshallah. Na jambo la tatu ni kwamba katika hii leseni ambayo tunapewa, ina maana kwamba umepewa mamlaka ambayo ni authority ya kufanya hii shughuli. Ina maana unaweza ukawa na ofisi yako, uwezo huo unao.
Unaweza ukawa na letterhead yako binafsi ambayo iko na jina lako na hiyo authority ambayo umepewa, hiyo simba unaweka ndani ni yako, kwa sababu you've been authorized to do that. Stamp yako pia vile vile. Ndio maana serikali haitatupa stamp kwa hii. Wale ambao walikuwa Assistant Registrar of Marriage and Divorce, wengine walikuwa wamepewa seal na serikali, walipewa seal. Sasa hatupewi seal kwa hii, wewe mwenyewe jitengezee, itakuwa na jina lako ile seal yako. Weka ile nembo ya simba ukitaka kuweka ndani, kwa sababu you authorized to do that. Hii license inakupa mamlaka ya kwamba wewe unaruhusiwa. Kwa hivyo utakuwa na seal yako na utakuwa na stamp yako wewe mwenyewe vile vile kama marriage officer. Kwa hivyo it's an authority. Hii license imekupa, sheria imekupa mamlaka. Kuna mengine ambayo nitaeleza baadaye kuhusiana na jinsi taratibu mzima ya hii katika kamati, ama nianzie katika sheria iliyounda hii Muslim Marriage Officers ni ya 2014. Waislamu tuna uwakilishi, tuna mwakilishi wa Shia Ithna Asharia yuko katika kamati, anawakilisha Waislamu wa Shia Ithna Asharia. Tuna mwakilishi wa Ismailia, Koja Ismailia, na kuna mwakilishi wa Bohora. Hawa wako katika ile kamati. Alafu kando na hawa Masuni tulo wengi, tuna mwakilishi ambaye mmoja anatoka katika Baraza Kuu la Waislamu SUPKEM. SUPKEM ina nominate mtu mmoja katika ile kamati. Kuna shekh mmoja ambaye huwa anachaguliwa na kadhi. Prerogative ya chief kadhi kumuona mmoja katika mashekhe ambaye atakaa katika ile kamati, na yeye huwa anachagua. Na katika kamati hii Sheikh Abdul Latif Abdul Karim ndio alochaguliwa na chief kadhi kuwa katika hiyo kamati. Deputy kadhi wetu Sukian anakuwa chairman wa kamati kwa niaba ya chief kadhi, ima yeye ama chief kadhi mwenyewe. Wakati tunapokutana, ikiwa kadhi hayuko, yeye ndio huwa chairman, ama wanakuwa wote, lakini kadhi ndio chairman wa ile kamati. Kwa hivyo hivi ndivyo hiyo kamati namna ilivyojitengeza. Katika sisi ambao ni wa Kisuni, tutasema hivyo kwa sababu wale wengine ni Mashia, Mkoja na Ithnashiria wote ni Mashia na Bora. Katika sisi ambao ni Masuni, baina Sheikh Abdul Latif na Sheikh Sukian wamenipendekeza mimi kuwa ndiye coordinator katika sisi upande wetu, ndiye mwenye kushirikisha mambo haya. Sheria hii namna ilivyo ni kwamba hata wao katika registrar ni wageni nayo. It's still a new thing ambayo na wao pia bado itachukua muda mpaka watu wao waizoee. Kwa hivyo kwa sasa ni kwamba application ama chochote kule lazima kipitie kwa ofisi yangu. Inapitia kwa ofisi yangu kama coordinator wa hiyo kamati, na naitumia pia kama mwakilishi wa Supreme Council of Kenya Muslim. Kwa hivyo chochote ikiwa ni form mtu anataka, mpaka mimi nitaandika barua kule. Yani ile Registrar of Marriage sio tu kuandika barua, lakini wameifanya sasa ni kama koti, namna koti inavyotumika. Sheikh Sukiana atatueleza kotini kila kitu kina ile wanaita application. Kama unataka Sheikh Hassan yuko hapa pia ni wakili, kama unataka chochote kule kotini you file an application kwa barua, kila kitu utaandika, kila kitu paka kwa barua. Sasa pia katika registrar iko namna hii, kila kitu ambacho tunakihitaji kule mpaka tufanye kwa barua. Ndio maana hata we ukienda tu kikawaida kule lazima utarudishwa, kuwe kuna maandiko ambayo itasukumwa iende kule.
Na hiyo ni mimi nitaandika na muhuri kutoka Supreme Council of Kenya Muslims, ndio inakubalika kule. Kwa hivyo kwa sasa kuna hii kikwazo kidogo ambayo wanaangalia hiyo system namna how it's going to work. Ni nzito kidogo kwa sababu hata form moja, form peke yake moja ambayo wewe umelipia, umenipa risiti, siwezi kwenda kwa kashia kule kuchukua form namna hii. Lazima pia nifanye na application, na written application lazima ikuwe nayo, ndio napeleka inakwenda kwa kashia, ndio hiyo form inarudishiwa. Sasa anything ambayo tunafanya kule inakwenda kwa maandiko, kuna file nzito kule. Ukikwenda as an individual utafikiri labda hawataki kukusaidia, lakini it's a procedure ambayo wao sasa wameiweka kule. It's procedural. Kwa hivyo ni maelezo tu ambayo nataka kueleza, kwa sababu kesho kitabu cha mtu kikisha ama fomu ya mtu anataka nyingine, unaweza kwenda kule na hautahudumiwa kwa sababu the system ni tofauti, wamebadilisha system ya wao kufanya kazi. Na jambo la mwisho la kuelezea pia ni kwamba hizi application ambazo tulizipata zilikuwa nyingi, mashallah, alhamdulillah. Kuna wale ambao waliapply kupitia ofisi ya Chief Kadhi, kuna wale ambao waliapply kupitia ofisi ya Deputy Kadhi Sukian, na kuna wale ambao waliapply kupitia Supreme Council kwangu. Na zote tuliziangalia alhamdulillah, na kamati kwa pamoja tukaziangalia. Kwa hivyo kuna wale ambao wamefanikiwa wamepata, na kuna wale ambao hawakupata kwa sababu moja au nyingine. Kwa hivyo nataka kumkaribisha Fadhilatu Sheikh ndugu yetu Sukian Umar ili azungumze, halafu baadaye nitarejea.
Siku ya leo ama asubuhi ya leo tunatangamana katika hall hii kwa kusudi wa kupeana ama kufanya orientation lesani ambayo kwamba inatupasisha kufanya kazi muhimu sana katika jamii. Mwanzo wakati tulianza hii kazi, mwakilishi kutoka SUPKEM alikuwa Sheikh yetu Dr. Hassan Kinyua, ambaye kwamba alikuwa focal point yetu pia katika kupeleka hiyo kazi. Baadaye SUPKEM kwa hekima yake aliona ya kwamba pia wabadilishe Sheikh Kinyua na Sheikh Yusuf, na hiyo namna ambayo kwamba institution zinafanya kazi wakati mwingine. Na katika wakati wote alhamdulillah, sisi tuliona kwamba hawa ni wachupavu sana kwa kufanya kazi kamili. Tuliona kwamba kazi wao uendelee. Mimi hasa katika ofisi yangu mwajua shughuli mingi sana. Nimejaribu kiasi naweza kucompile list ambayo kwamba zimekuja kwangu. Nimecompile na mahitaji zote. Nilipofika mahali nisema kama I hand over. Jamani, sasa nyinyi muendelee. Hiyo itasaidia pia kazi ipelekwe kutoka center moja. Kule ni koti, sisi tunafanya kazi ya kawaida yetu. Wakati mwingine mnakuja huko kuhangaika sana, mnapata shida kupata tu information fulani, mnapata shida na system ya serikali pia wakati mwingine ni shida. Tuliona ya kwamba SUPKEM ako huru, hivyo ndivyo tunahitaji ya kwamba kama tumeshirikiana sote, hivyo tunaofanya jumuiya sote, sisi ma individual sote tukishirikiana, jamii tutafika mbali sana, tutaweza kufika mbali sana, tutaweza kupeleka Uislamu wetu na Waislamu mbele mbele sana. Hiyo ndiyo kitu ambacho tunahitaji, hizo roho ya ukhuwa, ya undugu, hiyo roho ya taawun, ambayo kwamba taawunu ala albirri wa taqwa ni kitu muhimu sana. Tumekunywa chai sasa hivi na refreshment, sijui zimetoka wapi, ni mfadhili tu ametoa, bila shaka ametoa kwa mfuko yake, ametoa. Ikhwatal iman, we don't take that for granted. We say thank you so much. The Mohammedan Marriage Act and Divorce, ambayo ni sheria zamani sana, ni sheria za ukoloni, ilikuwa ni independent sheria ambayo kwamba inatupasia sisi assistant registrars tutekeleze jukumu ambalo tulikuwa tukizifanya.
Kanuni ambayo kwamba natupatia hiyo title inasema Assistant Registrars of Mohammedan Marriages and Divorce. Tunaelewana? Naam. Na skweli hii jukumu inakuja chini ya Attorney General. Na katika ofisi ya Attorney General kuna ofisi husika ambayo inahusika na masala ya ndoa. Inaitwa ofisi ya Registrar of Marriages and Divorce. Wakati ikiendelea, wengi wetu hatujazaliwa wakati hiyo sheria imeundwa, by the way. Wakati ikiendelea, masala kadhaa ikabadilika. Si ya kwamba imebadilishwa na kanuni, lakini practice na custom, practice zetu, namna tunafanya kazi tu ikabadilisha. Ikawa ya kwamba marriage officers jina yao ikawa ni naibu kadhi. Kweli ama ni uongo? Naibu kadhi, ambaye ya kwamba ni customary tumeadapt, lakini si jina sahihi, sio jina sahihi. Lakini watu wa kawaida wanajua kwamba madama kadhi pia anafanya kazi ya ndoa na talaka mara nyingi, na nyinyi pia mnafanya kazi kama hiyo, watu wa kawaida wanaona kwamba ni kazi ya sawa sawa, na nyinyi mnashika, mnafanya wakati mwingine sulhu, ikishindikana wasema wapi mwende kwa kadhi. Kadhi nasikia kesi anaamua, si ni kweli? Sasa kaona ya kwamba hawa wanafanana, kazi yao inafanana, kama hawa ni wadogo wa makadhi, wakapeana hiyo jina. Nadhani hivyo. Mimi nilipata hiyo jina hivyo wote, na nyinyi pia labda mlipata tu hivyo hivyo.
Hata wengine wakisema kadri, muite kadri aje apige.
Mpaka wengine wasema kwamba hata sio assistant kadhi, ni kadhi. Sawa sawa. Sababu ni kwamba baadhi yetu pia hatuelimishi watu sawa sawa. Tuna watu wanakuja kwetu, we post ourselves as kadhis. Sawa? Sema sisi pia ni makadhi, tunashika kesi, tukaendelea. Tena baadaye ikiendelea tu tulijikuta ya kwamba sisi wenyewe we are answerable to the court, to the kadhi. Sisi wenyewe tuna report kwa nani? Kwa kadhi. Si kikanuni. Mpaka siku wa leo tuna believe hivyo. Tuna believe hivyo. Kweli ama ni uongo? Naam, ukitaka vyeti unakuja kutafuta kutoka nani? Kadhi ama chief kadhi. Kweli ama ni uongo? Kaa hivyo. Ambaye si sawa. Lakini custom imefanya hivyo. Ile ofisi ya Registrar of Marriages and Divorce ambayo kwamba kazi yake ni kupeana hizo vyeti na kusimamia. With the passage of time wakajikuta kwamba hawana mamlaka yoyote, wamejiondoa. Si kujiondoa, wamejikuta kwamba hii hata sio kazi yao. Ikawa kazi yote ikachukua na judiciary, lakini si kikanuni. Now 2014 Bunge ya Kenya ikapitisha kanuni mpya ya Marriage Act. Hapo ndio ile ofisi ya original ikashtuka ya kwamba kumbe hii kazi ni yetu. Kazi ni yetu. Wakaleta mabadiliko hii ambayo tunaiona sasa. Hapo chini yake, kwa ajili ya matatizo tunayo sisi especially makadhi ambao kwamba tuko na experience katika masala hii, tuliona kwamba ikiwachiwa hii kazi ofisi ya Registrar of Marriage peke yake, tutakuwa na shida. Tutakuwa na shida. Tutafanya namna gani? Tukapendekeza ya kwamba tuwe na kamati maalum ambayo inatambulika kutoka serikali, inaundwa na sheria, ambayo itasimamia masala hiyo. Tunaelewana? Kamati iundwe. Wakaona ni fikra nzuri hiyo, kamati ikaundwa. Hii ndio kamati ambayo kwamba chief kadhi ambaye ni chair yake. Ni kamati amefanya hiyo kazi zote. Ni kamati ambayo kwamba amefanya kazi hii ni zote. Tunaelewana? Hii kamati ina mamlaka. Miongoni mwa mamlaka yake ni kureceive his application, kusieve, kuangalia, wafanya recommendation nani ana qualify, nani ha qualify. Okay? Wakati kutakuwa na shida na disciplinary issue pia wafanye. Sasa Hakuna kwenda kiholela. Si kuna accountability, si kuna hesabu katika kila jukumu, si ndivyo? Lazima kutakuwa na accountability. Bila accountability hakuna kitu kinakwenda. Sisi tunajua kwamba sisi kuna accountability kubwa sana tulipewa. Kila mmoja akifa tunaambiwa kwamba kila mmoja kuna maswali yanaongoja, sio mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo katika ulimwengu huu pia kuna hesabu, kuna accountability. Imamu, kama upeleke kazi yako sawa sawa, utaulizwa na kamati yako. Lazima mimi kama kazi sifanye kazi sawa sawa, lazima nitaulizwa. Si hiyo tu, bali ile kazi nafanya lazima ni proof yako nimefanya kazi kila mwezi. Kama wewe ni assistant registrar ama ni kadhi, you can go to a certain office in the judiciary ama kwingine, you can carry as much as many certificate unahitaji, unaenda nayo. Sasa ni kweli? Hizo hakuna tena. Hizo hakuna tena. Wewe fanya ujanja wako. Hii ni Kenya, anything is possible. Sawa, lakini sitaraji hiyo itafanyika kutoka watu hao ambao uso yao zinang'ara. Viongozi wa dini sidhani. Sasa hivi uliambiwa na Sheikh Yusuf, hata mimi nikitaka kitu fulani rudi kwa central. Si ni kweli? Yes, that's how the system works. Lazima tuwe na system. Wewe kitabu unapewa, kuna namna utapewa. Niambia juzi kuna sheikh moja alikuja kwa ofisi yetu ya registrar of the magistrates. Is marriage officer. A marriage officer anakuja kwa ofisi ya nani? Judiciary. Anauliza certificate ziko wapi? Tunaelewana? You don't maneuver that way. You cannot maneuver that way. Hii ofisi ni kando na wewe completely. That is judiciary completely. Si yako. Kitu tunahitaji kwa iman. Kwanza tumekuwa wengi, si kama zamani. I think tumekuwa wengi. Na kati yetu pia kama kutakuwa na mtu kama hiyo, hiyo kamati yako kwa rada. Let me tell you for sure. Kuna baadhi zetu hapo hapo tunawajua wako na shida. Tuko na shida. Hii ni amana. Hii ni nini? Wallahi ni amana. Hii ni amana, tena document tunayo ni document ya serikali. It's a government document. Tunaelewana? Lazima tulinde hadhi na heshima yake. Pia tulinde heshima yetu na hadhi yetu. Tunaelewana? The good thing, labda ni mbaya, I don't know, masala ya talaka imetolewa. Sisi kama makadhi, wallahi hata ndoa tunaalikwa wakati mwingine tunaitikia kwa roho ngumu. Tunaalika ndoa kwa kufungisha ndoa. Si tungependelea kazi ifanye na watu wengine, wallahi. Lakini watu wetu wamekuwa na imani kwa ajili ya historia ya kwamba kadhi lazima kuwe katika jambo la ndoa. Si ya kwamba ni kitu ambacho tunang'ang'ania. Yes, ndoa bado iko katika jukumu letu. Talaka iko katika jukumu letu. Hiyo mamlaka tulipewa na katiba, hata sio sheria kawaida. Sawa, tunayo. We have no problem whatsoever. Lakini watu wakikuja voluntarily kwetu, tunaambia rudi nyuma, tuambie. Mnafikiri ni sawa? Watu wamekuja kutafuta huduma, tuambie rudini. Sidhani kama hiyo ni sawa, because hiyo ni jukumu letu pia, bado ni jukumu letu. We don't invite, we don't scramble of it. Lakini wakikuja kutafuta huduma, basi hiyo sidhani kama tunaweza kurudisha, because ni jukumu letu bado. Me as a deputy chief kadhi, every day ninapata calls from our embassies all over. Dubai, Saudi, Qatar, all over. Hii document ni genuine ama si genuine? Hii the new one now. Because wanajua ile zamani. Hii ni genuine si genuine? Hii genuine si genuine? Now, mimi wakati nilipofika hapa, poleni sana kama nimeudhi. Nilifanya restriction mingi sana kwenye hizi vyeti. Ni kweli ama uongo? Kwa kadri naweza nilisema kwamba hii kitu lazima nikazie. Because I know what's in the market. Najua kitu ambacho kiko katika soko. I wanted to stop that. These documents are commercialized. Sheikh, hii document are commercialized. Kuna baadhi zetu tuwatoa hizi vyeti $10, what do you call it, $100, $200, even $500. That commercialized. Kuna wengine maskini hata hawezi kupata shilingi 200. Sawa?
So much commercialized. Sasa wakati commercial inaingia, kuna uwezekano ya kwamba kuna mambo yanaweza kuharibika. Kuna watu tamaa imeingia, mambo yanaweza kuharibika. Kidogo nime control. What I did ya kwamba cheti ukitaka vyeti inipitie kwanza. Come take from me, not from anyone else. Chukua kutoka kwangu ama kutoka ofisi ya kadhi yangu, wherever. Sawa? Kwa hivyo document yangu ndio kutrack mimi. Naweza kutrack ilipita kwangu hii document, hata even my kadhis, hata kadhis wenyewe. Hii kadhi nilipeana hii document hii serial number hii certificate iko na serial number. Hii serial number from number this to this iko kwa kadhi wa hili. Ambaye iko wapi? Ako Eldas for example. Namjua Eldas wengi wenu. Ako Eldas. That serious same serial number nikipata kwa kadhi wa Faza kwa mfano. Kadhi wa Faza, that's null and void. Kwisha. Tunaelewana? This document iko kwa Sheikh Abdul Rashid. Nikapata kwa Sheikh, jina lako ndugu yangu? Sheikh Mgambo wa Nakuru, sio? Sheikh wa Nakuru. Document come to me for verification. Inakuja kwangu for verification, null and void. Si ndivyo? So all of you mtaingia katika rada yangu tena. Mtaingia katika rada yangu. Tunaelewana? Lakini ukitaka kubadilishana, sawa, come to me, rudisha, sema Sheikh, kwa roho mkunjufu nataka hii document nipeane kwa ndugu huyo ndugu yangu. Yes, nakupatia barua, sina shida na hiyo. Sawa, whatever this mlifanya huko mimi sitaki kujua. Nitaandika barua in my record, najua this document imerudi, umereturn kwangu, and then it has gone to somebody else. That's very clear, isn't it? That's very clear. Sina shida na hiyo. Uaminifu ni kitu muhimu sana. What I doubt, namba imekuwa kubwa, control na coordination yetu itakuwa shida. Hii document ambayo kwamba inapita katika ulimwengu mzima, Waislamu wanapata faida nayo. Tukijaribu kucheza na yeye itakosa hiyo hadhi. Kama niko na Eastleigh karibu watu kadhaa pale, Kibra watu kadhaa pale, hapo South niko na watu kadhaa, why should people come to me? Yuko sababu? Hakuna sababu. Watu wapate huduma hapo hapo nearest place. Hiyo ndio lengo. Kama hakuna uaminifu, watu wakuja complain, shida. Remember, hii gharama tutazungumzia ambayo kwamba ni 1100 exactly, hiyo ndio kitu tutatoa naye sisi kote. 1100 hiyo tunatoa naye. Hiyo net gharama hiyo sisi tutachukua bure. Ni ile pesa za serikali mtu atachukua na hiyo hiyo tu 1100. Hatutaongeza shilingi moja. Sasa wewe fikiria kama unapata kwa rais na 1100 na wewe utatoa na 5000 Kenya shilling ama $100, itakuwa namna gani?
Tumehudhuria kikao hii kuonyesha umuhimu ya kazi mnayofanyia ama mnaonuia kutumikia umma katika sehemu mnaotoka. Kama vile imevyosemwa ni kwamba mnakuja wakati new regulations ama sheria mpya imewekwa pahali pake, na itakuwa ni nyinyi mnaenda kutest ile utendaji kazi ya ile sheria, na ikiwa mtakuta baadhi ya mitihani katika kazi hii, basi itakuwa ni muhimu kwenu mtupatie na sisi feedback ya vile hizi regulations itatumika vipi na itaisaidia vipi kurahisisha kazi yenu. Manake sheria inapoundwa ama inapotungwa sheria, sheria huwa inaweza kurekebishwa mahali ambayo inafaa kurekebishwa ili kuboreshwa, kwa sababu ya wale ambao watayotumia sheria ile iwe inaweza iwe rahisi kwao katika utendaji kazi yao. Kwa sisi tutasubiri nyinyi tusikie kwenu maoni yenu katika yale ambao ile bill ya 20, ile act ya 2014 ama 2017 inaweza kuwatumikia kurahisisha kazi yenu. Mimi naomba mambo mawili. Kwanza, transparency katika kazi zetu, uwajibikaji katika kazi tunazozifanya. Nafikiri manake sikuwekwa hapo mbeleni miaka zilizopita, lakini nikiona kwa wakati huu hii system ambayo mnaitumia sasa, nafikiri ni system nzuri, manake for the first time ninaona mimi inaitwa registration officers,
Muslim Marriage.
Naam. Tunaona kwa pamoja. Nasikia juzi mlikuwa Mombasa imefanyika hivi hivi. Leo alhamdulillah Nairobi mmefanyika hivi hivi na mnaenda na kwengine. Nafikiri ni juhudi nzuri kwa sababu kwanza kujulikana ile kazi ni hatua moja ya kufanya umma waweze kujua kwamba tuko na viongozi kama hawa katika jamii. Na ya pili ni kwamba kuleta pamoja sauti zetu kama viongozi wa mashirika na viongozi wa Kiislamu. Nafikiri pia hii is a good demonstration kwa sababu kila mmoja wetu hapa ni kiongozi wa shirika, ni imamu ya msikiti na mambo mengi tofauti tofauti ambayo tunafanya sisi katika maisha yetu ya kila siku. Nafikiri pia kuwa tumekusanyika pamoja ni kupeleka mbele ile umoja wetu ambao kwa kila namna lazima tuilinde ndio tuweze kupata sauti kama jamii. Manake ikiwa kila mmoja atafanya kazi zake kando kando, then itakuwa sisi tutapoteza ile nguvu yetu ambayo hutokea tukifanya kazi tukiwa pamoja.